Kuelekea IST Festival 2026, tamasha ambalo litafanyika katika fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam, likiunganisha vijana mbalimbali kupata elimu hususan ya kiafya. Lakini vile vile Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa Tanzania imejipanga kutoa huduma za kijamii bure kabisa, ikiwemo upimaji wa macho, upimaji wa tezi dume na kuchangia damu. Na hapa tuko na Dr. Mbonea Yonazi, mkurugenzi wa huduma za tiba shirikishi, akizungumza mengi kuelekea IST Festival 2026.
Kama ambavyo mnafahamu kwamba tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu tunatarajia kuwa na tukio kubwa katika jiji la Dar es Salaam ambalo limetangazwa, linaitwa IST Festival. Wote ambao wameshapita katika jiji hili ni mashuhuda ya kwamba ukiwa jijini Dar es Salaam barabarani, una uhakika kwamba ukitazama nyuma, mbele, kushoto, kulia, hutakosa kuona gari aina ya Toyota IST. Na nafikiri waandaaji ambao tunashirikiana nao vizuri wakaona ni vema tuwe na tukio la kuenzi wenye magari haya na waendeshaji na watumiaji wa vyombo hivi, na tunaamini kwamba ni tukio ambalo litaleta wananchi wengi na litaleta hamasa ya kufurahi, kucheza na kuona jinsi ambavyo tunashirikiana katika kuboresha usafiri na kutumia vyombo hivi vya barabarani. Na hivyo Hospitali ya Taifa Muhimbili katika tukio hili tutatoa huduma. Ni huduma gani tutatoa? Wataalamu wetu watakuwepo hapo kutoa huduma za macho, madaktari bingwa wabobezi wa macho watakuwepo kutoa huduma bure za upimaji wa macho, lakini pia baada ya kupima pale, yule ambaye ataonekana na changamoto basi atapewa rufaa kwenda kupata matibabu ya ubobezi zaidi kwenye hospitali yetu. Pamoja na huduma za upimaji wa macho, tunatarajia kuwa na upimaji wa kipimo cha saratani ya tezi dume. Wengi wa wanaume na naamini hasa madereva na labda wa ST wanajua, wana uzoefu, wakisikia upimaji wa tezi dume wanapata wasiwasi kidogo, kwa sababu njia ya zamani ya kutumia kidole ilikuwa inawakimbiza watu wengi. Lakini sasa hivi kuna kipimo cha kisasa kinachopatikana Hospitali ya Taifa Muhimbili na tutakitumia eneo la tukio siku hiyo. Ni kipimo cha damu tu kidogo, inachukuliwa, inawekwa ndani ya dakika 5 mtu amepata majibu, anajua kama ana viashiria vya kansa ya tezi dume au la. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi waendesha magari aina zote na madereva ST na maswahiba zao kuja tupime wanaume siku hiyo sio viashiria vya saratani ya tezi dume, kipimo kizuri kabisa ambacho kitatumika. Pamoja na upimaji wa vipimo vya tezi dume, upimaji wa macho, tutakuwa na zoezi la uchangiaji wa damu. Jamii yetu na hususan wa mama wajawazito walio katika kujifungua ni wahitaji wakubwa wa damu. Watoto wadogo, watoto wachanga wale, lakini pia na watoto ambao kwenye matibabu ya saratani, majeruhi wa ajali ni watumiaji wakubwa wa damu na mazao ya damu. Na Hospitali ya Taifa Muhimbili tuna mahitaji makubwa ya mazao ya damu, na hasa tukiwa kama hospitali pekee yenye kitengo maalum cha matibabu ya watoto wenye saratani Tanzania. Kwa jinsi hiyo tutakuwa na timu kabambe ya Hospitali ya Taifa Muhimbili ambayo itakuwa inakusanya damu kutoka kwa wananchi na washiriki mbalimbali wa mkutano huu. Tunaamini kwamba madereva wa Dar es Salaam, wananchi wa Dar es Salaam ni watu wakarimu wa kuweza kutoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wamama wajawazito na watoto ambao wako kwenye matibabu. Ziko faida tele za kuchangia damu. Unapochangia damu unafanyiwa vipimo, utajua grupu lako la damu kwamba wewe ni grupu gani. Naamini tukiulizana wengi hapa wanaweza sifahamu grupu lake la damu, kundi lake la damu lipi, lakini unapata majibu ya kipimo hicho bure. Lakini utajua kuhusiana na vipimo, majibu ya vipimo vya homa ya ini. Unapochangia damu pia damu ile inaenda kupimwa homa ya ini kundi B na kundi C, pamoja na vipimo vingine vya virusi, maambukizi ya ukimwi. Haupimwi hapo hapo, damu inaenda kupimwa na baada ya wiki moja unapata majibu. Na pindi utakapojulikana una shida kama ni homa ya ini B au C, matibabu yapo katika hospitali zetu na yanatolewa. Kwa hiyo ziko faida lukuki za kuwa mchangia damu, ziko faida lukuki za kushiriki kwenye tukio la IST Festival tarehe 14 Februari. Kwa hiyo tunawahamasisha sana wananchi wa Dar es Salaam wenye vyombo vya magari aina ya ST Kujitokeza kwa wingi kuja kushiriki pamoja, kufurahia tukio hili, kucheza pamoja, lakini zaidi kugusana kama wanajamii katika kuchangia damu, lakini pia kupima afya zetu ili tukaweze kuwa madereva wenye afya njema, lakini wanajamii wenye kuchangia maendeleo ya jamii tuliyomo.